Kwenye taarifa basi za siasa ninaanza na kunukuu, nimekusamehe lakini hilo halimaanishi tunaweza kurejelea uhusiano wetu wa kisiasa. Mtazamaji, haya si matamshi yangu bali ni matamshi ya mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto ambaye amesema amekubali ombi la msamaha la Waziri Mkuu Raila Odinga. William Ruto hata hivyo amesisitiza kuwa hayupo tayari kubuni muungano na Waziri Mkuu Raila Odinga na kusema nia yake ni kushirikiana na viongozi ambao waliowataja kuwa na maono. Suala la miungano ndio lilitawala kwenye kampeni za siasa mapema hii leo. Mwanahabari Zubeida Koome na mseto wa taarifa za siasa.
Akiwa katika kaunti ya Nandi, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto akavunja kimya chake kuhusiana na msamaha aliyoomba Waziri Mkuu Raila Odinga, msamaha uliodhaniwa kumlenga yeye. Amesema yuko radhi kumsamehe Raila Odinga, lakini akasisitiza kuwa msamaha wake kwa Raila haumaanishi yuko tayari kubuni muungano na yeye.
Na tunawaambia wale wenzetu ambao wanatafuta msamaha, tunawasamehe. Alafu tunawaambia katika kule kwa hiyo msamaha, hatutaki tena pata potea, hatutaki tena guesswork. Tuko na watu ambao tunashirikiana na wao ambao they have a clear vision, they know where we should go, they have an agenda. Those are the people we will work with, and we will not work with people who have no agenda, they have no plan. That is why they keep asking for forgiveness.
Tunataka kushikana na wale ambao akili yao na akili yetu inasikizana. Tunataka kushikana na wale ambao wana miradi ya kusaidia jamii tofauti ya Kenya kutoa umaskini.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka na amehitimisha ziara yake ya siku tatu katika kaunti ya Isiolo ambako alipinga dhana iliyopo kwamba atajiondoa kutoka kwenye muungano wa G7 na kusema kuwa uhusiano baina yake Uhuru Kenyatta na William Ruto bado upo shwari.
Mimi niko tayari kusonga mbele. Nitafanya kazi na wale ndugu wengine ambao wengine mnawajua, lakini isionekane kwamba mimi ni mtu wa kurukaruka. Afadhali mambo yakiharibika, yule mama anasema PO Box nyumbani yangu inaweza kuwa PO Box Ikulu na niende na heshima zote.
Siasa za kujitafutia hifadhi na muungano thabiti ndio zilitawala baadhi ya kampeni hii leo, ambapo mgombeaji urais kupitia chama cha New Ford Kenya Eugene Wamalwa na amedokeza kuwa mashauriano yanaendelea baina yake na vigogo wengine wa G7 tayari kubuni muungano thabiti utakaowawezesha kuonja utamu wa Ikulu.
We are engaging in talks with, we have TNA, we have URP, we are engaging with the Wiper Democratic Movement as well as NAC. And what we are doing now is really talking on the specifics to see if we can agree. And this we want to urge patience amongst our supporters.
Mgombezi urais kupitia chama cha Ford Kenya Moses Wetangula na amewarai wapiga kura kutoka eneo la magharibi ya Kenya kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura pindi zoezi la kusajili wapiga kura litakapoanza.
Mama, hata mkisema mnanipenda nitapita niwe rais wenu na hamshiki kadi, hampigi kura, nitapita namna gani? Lazima mpate uwezo wenu. So kutokea tarehe 12 tunaomba kila mtu, hasa sisi ambao tunatafuta kura, iwe jukumu yetu kuhakikisha tunapeleka vijana, kina mama, kila mtu kufanya nini? Kushika kadi ya kura.
Alikuwa akihutubu katika kanisa Katoliki la Kibuk eneo la Mlima Elgon. Zubeida Koome, KTN leo Jumapili.